Kitu cha kwanza kikubwa ambacho inatakiwa wapambanie kuku wako ni uhai na afya kwa kuku wako. Kuku wako wakiwa na afya bora, wakiwa hai, watakufanya wewe uweze kupata faida ambayo itakuwa na manufaa kwako. Sasa kama bado ni mtu ambaye vifo vya kuku vinakuandama, basi hii video itakufanya wewe uweze kupunguza taratibu idadi ya kuku ambao wanakufa. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha kuku wako unawapa chanjo vile ambavyo inastahili. Mara nyingi sana ni vigumu sana kuyatibu kama yatashambulia kuku wako. Kwa mfano, magonjwa kama ya Newcastle, magonjwa ya ndui, ni magonjwa ambayo hayatibiki. Njia pekee tunaweza tukayazuia. Kwa hiyo kama utawapa kuku wako chanjo vile ambavyo inatakiwa, basi utakuwa umepunguza idadi kubwa sana ya magonjwa. Mfano tu haya magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi huwa yanaua kuku kwa kiasi kikubwa sana. Shahidi tu kwa mfano, wengi sana mnakijua kideli. Kideli sasa hakitibiki. Kideli chenyewe huwa ni chanjo. Ukiwapa chanjo kuku wako, basi unakuwa umewakinga na kideli, na kama kikiingia bandani kwako unaweza ukaujua moto wake wewe mwenyewe namna ambavyo kuku huwa wanakufa kwa asilimia kubwa. Angalizo ni moja tu, hakikisha chanjo ambayo unawapa kuku unafuata muda ambao kuku wanastahili kupewa hiyo chanjo. Kwa mfano, baada ya siku moja kuna chanjo Marex waga wanapewa kuku wakitoka tu pale kutotolewa. Siku ya 7 huwa wanapewa Newcastle, siku ya 14 huwa wanapewa Gumboro, siku ya 21 huwa wanapewa Newcastle, na siku ya 28 huwa wanapewa Gumboro. Kati ya siku ya 35 mpaka siku ya 40 pale huwa tunawapa chanjo ya ndui. Na baada ya hapo, kila baada ya miezi mitatu hakikisha kuku wako unawapa chanjo ya Newcastle pamoja na chanjo ya kuzuia minyoo. Kwa ufupi unaweza ukawapa dawa ambayo itazuia minyoo. Kwa hiyo kama utawapa kuku wako chanjo itapunguza kiasi kikubwa cha vifo bandani kwako. Pili ambayo unaweza ukapunguza vifo kwa kuku wako ni kuwa na mazingira ambayo hayawezi yakapelekea magonjwa kwa kuku wako. Hii tunaita biosecurity. Pia kuku wageni kuwachanganya na kuku waliopo. Kwa mfano, umetoka kuwauza kuku huko, unawarudisha, unaweka bandani, hiyo inaweza ikapelekea hivi vitu vikaja na vimelea vya magonjwa na kusababisha kuku wako wakaugua na wakafa. Jambo jingine ambalo linapelekea pia kupunguza vifo kwa kuku wako ni usafi. Usafi ni jambo muhimu sana kwa kuku, maana kuna magonjwa mengi ya bakteria ambayo yanasababishwa kutokana na uchafu. Kwa mfano, usafi wa vyombo vya chakula, ukihusisha pia na vyombo ambavyo vinawekewa maji. Hakikisha kila siku vyombo vya maji unaviosha vizuri tena kwa sabuni. Unaviosha vizuri tena kwa sabuni, ndipo unawawekea maji. Hii itapelekea kupunguza idadi ya magonjwa kama vile magonjwa ya matumbo, magonjwa ya minyoo na magonjwa mengineyo. Pia usafi wa banda. Banda likichafuka, ukiona umeweka matandazo chini yamechafuka sana, basi yatoe uweke matandazo mengine. Unaweza ukapunguza idadi ya vifo kwa kuwatenga wale kuku wagonjwa na kuku ambao bado hawajapata ugonjwa. Hiyo itapunguza mnyororo wa maambukizi ambayo yatakuwa yanaendelea kutoka kwenye banda lako, kama itatokea magonjwa ambayo yanaambukizwa yakaingia kwenye banda lako. Na mwisho kabisa, jambo ambalo linaweza likapunguza idadi ya vifo kwa kuku wako ni elimu. Kama utapata elimu ya namna ambavyo kuku wanafugwa, Hii itakufanya usipate vifo kwa idadi kubwa, maana utakuwa unajua namna bora ya kupambana na magonjwa, namna ambavyo kuku wako wanao uwezo wa kupata magonjwa. Utakuwa unajua vitu vingi sana kuhusiana na kuku, hivyo itakufanya kupunguza idadi ya vifo. Na hii elimu sio kwamba utaipata kwa kusoma tu, kwa nadharia tu, pia inatakiwa uipate elimu kwa vitendo. Naposema uipate elimu kwa vitendo, ninamaanisha kwamba uanze kufuga. Ukifuga, unapokabiliana na hayo matatizo, maana unaweza ukaona kwenye elimu ya nadharia kwamba labda kuku akiumwa hiki mtibie na hii dawa, lakini ukija huku kwenye vitendo ukitibu na ile dawa unakuta kuku wako haponi. Au unaweza ukaona dawa fulani wameandika kwamba inafanya kazi vizuri, au mazingira yakiwa hivi hivi, mwepushe kuku na magonjwa yako hivi, lakini ukija kwa vitendo unakuta kwamba haifanyi kazi ile kitu ambacho umekisomea. Kwa hiyo ninakushauri ni bora ukawa unapata elimu ya nadharia, lakini pia ukawa una sehemu ya kupractice, ya kufanyia ile nadharia yako. Na kama unataka kuwekeza kwenye kuku bado wewe ni mgeni, basi nakushauri ungeanza na kiasi ambacho upo tayari kukipoteza. Anza na kitu ambacho upo tayari kukipoteza kuliko kuwekeza mamilioni ya pesa wakati bado huna elimu ya kutosha. Najua labda unaweza ukafikiria kuweka wataalamu, lakini itafanya kazi vizuri kabisa ukianza na wewe mwenyewe kuwa na elimu ya ufugaji, wewe mwenyewe ukawaelewa kuku au ukaelewa biashara unayoifanya, hiyo itakupelekea wewe kupata faida kubwa. Kwa hiyo kuwa na elimu ni jambo muhimu sana, elimu ya namna ambavyo unaweza ukafuga kuku.